Kukuwa victim. Unajua most of the time in life unaonaga wasi wanapenda kuplay victim sana. Yaani mtu anataka kujifanya yeye ndio victim. Nacha nikwambie, kuplay victim kwanza, hiyo mindset ya kuplay victim ndio inakufanyanga sasa unakaa wewe ni mlei na huwezi grow maze. Na kuplay, what do I mean by playing victim? Unajua most of the time, Shatta, unasikianga mtu akisema aje kwa life, "Haki mimi mambo mbaya hupenda kunifanyikia," una get?
Yes. Mm-hmm.
Alafu unaona mtu anasema, "Ah, hiyo it's not my fault, si mimi nilifanya hivyo." Utaki kutake accountability, utaki kutake responsibility, wataka kusema vitu mbaya zinakufanyikia. Sikatai, vitu mbaya hufanyikia good people all the time. That one we can agree. Shatta, wewe noma zimekufanyikia si ni mob, and you're a very good person.
Yeah, man.
Hata Baba Nasri zile ngori zimemfanyikia.
Thank you. I didn't know I was a good person.
Yeah, you're a good person.
Thank you.
Hata Baba Nasri, he's a good person, but zile noma, yani acha nikwambie, kila mtu anapatagwa na manoma, but hiyo mentality ukikaa nayo unaanza kusema, "Oh, mimi by the way, bad things like happening to me, oh, watu wana bas, oh, mnapenda kunionea, oh, unajua si mimi, si fault yangu kama hangekuwa hapo."
Watu nionea.
Oya, take responsibility, take accountability kwa kila kitu unafanya mazee, na uache hiyo anger and resentment. Kuna watu wengi wanakuwaga na hiyo anger, wamepile up na resentment inakuwa mob tena sana manze. Wachana na hiyo kitu, because ukiplay victim ina mean hauwezi grow. Shatta, if I say bad things happen to me, that it means I'm not giving room to good things to happen to me. And remember, your tongue is a very strong tool. So kitu yoyote unasema na mdomo yako, sister, brother, kitu yote unasema unaanza kusema, "Oh, you know, bad things," ah ah, kemea hiyo pepo ishindwe. Sawa, zime happen, lakini you know what, tunasonga kusonga. Wacha kushinda ukiblame watu wengine. Hata wewe anza kutake responsibility for your own actions. Kama umekosea, take responsibility, na ukumbuke hiyo kuplay victim ni handcuffs zimewekwa hivi, like you're putting handcuffs in your mind. Yaani wewe mwenyewe unajilimit kugrow na kufanya mambo mambo, sio baba?
Yeah, man.
Ongezea, ongezea, ongezea chumvi hapo baba. Najua unataka kuongezea salt.
Nataka niongeze kashuge.
Ongezea sugar, ongezea sugar.
Si chumvi inaweza kuwa ni hiyo victim mentality bado.
Yes, haya. Kwenda.
Kuna watu shinda wana complain sana in life. Hii gava hawezi tupatia job.
Yes, I am.
Hii gava, hiyo energy unatumia sasa una complain kuhusu vitu, eh?
Mhm.
Use that energy to think a way forward. I always tell people you have two options in life. Ask yourself a positive question or a negative question. Ukijiambia mimi siwezi fanya hii kitu, it means that is a negative question ama a negative statement and it ends there. Lakini ukijiuliza how do I do this, si ndio? The moment umejiambia how do I do this, umefungua akili yako to possibilities. You are no longer a victim, now you are conquering. Umeonyesha akili yako let's conquer. For example, ni kabiashara unataka kufungua, si ndio? Hauna capital, then unajiambia ai, mimi siwezi fanya hii biashara, wacha tu ipite, hiyo opportunity wacha iende, jua nini, mimi sina capital, si ndio? Haya, hiyo imeisha, is a negative statement. Lakini ujiulize how do I start this business? Unaona, that is a positive question. Once you ask that, you open your mind to possibilities. Nitaenda kwa Qtee anipatie 50 bob, niende kwa Rambo anipatie 100, niende kwa Kawawa aniongezee 30 bob. Nimetosheka na ile capital nilikuwa nataka. Unaenda unaanza biashara yako, sawa? Always in life kuna kuwaga na option ya kuwa kama kikombe iko na maji imefika katikati, kuna mtu ataangalia kikombe aseme this cup is half empty, sawa?
Mhm.
Na kuna mtu ataangalia kikombe aseme it's half full. Kuwa huyo mtu anasemaga it's half full, because the moment umesema it's half full, inamaanisha akili yako inaona hii kikombe inaweza jaa. Lakini ukisema it's half empty, akili yako inakuonyesha hii kikombe inaenda kuwa tupu, sawa? Usikuwe huyo mtu wa kuonanga vitu negative in life. See positivity. Do not be a victim, be the conqueror.